Sasa ndugu zangu, mimi nimewaita hapa.
Eh.
Unajua toka nimetoka zangu South mpaka na kama siku ya 4 5 6 hivi sijaongea na nyinyi kabisa.
Ndio. Ni kweli blaza.
Uongo mdogo wangu.
Kweli blaza.
Alafu mdogo wangu napenda sana kukaa nyuma nyuma huko, sio ukoje? Unaniuzi. Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Unajua kule Ulaya kule South kule wanawake kule bwana. Nimeangalia nikaona nimeamua tu nije nioe nyumbani. Umeelewa? Nimekuja nije nioe nyumbani, wanawake nyumbani.
Ndio. Nyumbani.
Sio unajua wanawake wa Tanzania wanajua kupika, usafi wanafanya. Lakini kule Ulaya, kule pizza tu hawapiki, wanapika pizza tu, pizza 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 pizza. Sasa mimi mapiza ya nini? Wakati nishazoea ugali na mlenda huko maharage. Si unajua vimetukuza mdogo wangu.
Mimi najua. Sasa kwa wewe brother, wewe unataka kuniambia kwamba unataka kuja kuoa huku.
Nataka nije huku huku, si jamani nimekuja huku.
Umeshindwa kuwa mzungu.
Si mimi mzungu, sasa mzungu na mweusi nani wapi na wapi?
Sasa si ndio familia yetu na sisi ujulikane bwana pale kwa mzee nani kuna mzungu.
Hivi Ulaya nani unapajua wewe Ulaya? South. South mara nyingi sana wana ubaguzi wa rangi. Yaani ukioa mwanamke mweupe ujue wewe utapata tabu wewe.
We brother. Wewe brother, wewe niambie tu nataka labda mbongo sio mzungu.
Mimi ndio maana nimekuja huku mdogo wangu.
Sawa tuendelee.
Sikia blaza, mimi nakusupport, ujue Gegedu akili zake finyu ujue.
Mimi ndio maana simpendaki chika mangungu yake. Mimi ndio maana simpendaki sio ukoje.
Lazima.
Anakuvaa anapenda sana kulisi male pepe kale. Kwani male pepe kale yupo? Anavaa mashati manguo makubwa makubwa kama mganga kienyeji.
Anajizeesha. Nimwambia we mdogo wako, mimi kila nakueleza.
Mimi ananiuzi mimi nikiangalia bwana.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua blaza mmeongea sana, nimewasikiliza.
Ndio.
Kwanza blaza anataka mke, ametoka South, anakuja kuwa mbongo.
Kuwa nyumbani.
Ndio.
Blaza Jose, utamweza mbongo?
Sasa mimi si nimezaliwa huku.
Ndio maana yake.
Si nimezaliwa huku.
Oa, sikiliza Zedoni.
Sasa
Wewe mazingira yako ushajipanga, ataka mtoto wa kibongo tilike na South huko ama vipi?
Ndio.
Maelekezo asiwe mengi. Oa, kama mazingira ushajipanga nini, mazingira ya kumvalisha pete, umkate pasipoti na kila kitu, tuondoke. Cha msingi wetu wa maelekezo yako hivi, maana naona mambo yanakuwa mengi bwana. Sisi tuna michongo yetu.
hapo sawa. Kweli kabisa.
Wewe kumbe naye muuni lakini sometimes unakuwa na akili nyuma unakaa nyuma nyuma huko.
Nipe tano dogo. Nipe tano dogo, nipe tano.
Sasa sikiliza.
Safi.
Mimi hapa hapo nishajua maana yake. Sasa wewe nishakujua hutaki gharama nyingi. Wazungu wanakugaragara. Sasa mimi nifikiria hapa. Sasa kwa sababu brother kachagua anataka kuoa.
Anataka kuoa ndio.
Anataka kuoa.
Ndio.
Tatizo anaoa mwanamke wa aina gani atakaenda na huyu?
Hapo.
Mimi sikia, wewe sikiliza mwambie.
Kwa haraka haraka tunajifikiria wabongo wanadharau.
Ehe.
Mimi sitaki mwanamke, nataka mwanamke kwanza awe mrefu. Maana mimi mfupi, alafu nachukua mwanamke kifupi. Mambo kuzaa vitoto viberiti mimi sitaki, umenielewa?
Hapo upo sawa.
Mimi nataka nichukue mwanamke kidogo mrefu mrefu mweupe. Unaona mimi mweusi?
Umetisha mbegu.
Yaani kidogo hata tulia kwanza na wewe afu mtoto.
Oa.
Brother.
Endelea.
Subiri kwanza nimalize.
Endelea.
Nachukua mwanamke mrefu kidogo.
Ehe.
Hata nikizaa vitoto kidogo kingine kinafuata kwa mamake, kingine kinafuata kwangu, au kingine kimekaa tu size ya kati hivi.
Ndio maana yake kinakuja kwa babake. Saizi ya kati ya.
Umeona? Sasa unachukua toto.
Wewe brother ndio, wewe rafiki yangu umekaa kwa watu huko unamiliki mihela kibao ubadiliki siku zote. Wenye hela madoni hawaongei sana, unawachia machawa kama hawa waliovuruga hawana maisha. Oa, nyewe mnapiga piga kelele koja anapopatikana huyo mchumba sio mazingira yanajulikana.
Gegedu, Gegedu.
Sasa mimi sikiliza.
Ndio.
Kuhusu mchumba huyo, kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mwana Mwashi.
Mwa?
Mzee mwana, mjui mzee mmoja bonde bondeni kule.
Umekosea bwana, anaitwa Mwana Ngwashi yule, si mzee Kingwendu?
Huyo mzee Kingwendu.
Kuna yule binti yule.
Sasa no.
Mweupe mweupe yule white.
Ile maisha hilo, ile maisha.
Sasa unajua, oya nyie sikilizeni waambie.
Sana mfaa huyu.
Chula hiyo.
Tena 100%.
Sio chura. Sasa brother sikiliza, tumeshapata sehemu yenyewe. Huyo mtoto anakufaa asilimia 100 100.
Basi fanyeni mpango muondoke basi na muda nani siku zimeisha. Visa kika hapa visa inabidi nikate tena nikae mwezi. Wakati mimi natakiwa bado wiki mbili tu niondoke na biashara zangu kule.
Brother nawe sasa sikiliza sasa brother. Sisi sasa wewe najua tukishapata mtoto utaondoka, utatuachaje sasa sisi?
Oa wewe sasa mimi ongea sana rafiki yangu.
Ima.
Unajua kutoa maelekezo rafiki
Ngoja
Basi
yangu bwana
sikia basi
ngoja.
wewe.
kikao.
Imetoa.
Kikao.
Vipi bwana huyu?
Tuko kwenye kikao hapo.
Maelekezo amekuja mengi bwana.
Haya basi.
Njoo bwana.
Sikiliza.
Kikao.
Brother, sisi tunaenda
Haya sogea huko. Sogea.
Hekima itumike, hekima itumike, hekima itumike.
kuandikisha.
Unajua hili jambo ni la msingi sana.
Haya.
Ndio.
Brother ametoka South anataka mke. Sasa tunagombana si wenyewe.
Ndio.
Mambo gani sasa?
Basi hebu tulieni, mimi si ndio kakani.
Maelekezo mengi.
Mimi si ndio leta kikao.
Ndio.
Ndio.
Nisikilizeni.
Barida, toa maelekezo.
Sikiliza. Wewe la biashara nitakupa milioni 5. Nitaenda milioni 5 nitakaa pembeni milioni 5.
Sasa si ndo hapo. Mimi milioni 10 bwana.
Hawezi siwezi kukupa kwa sababu wewe kwanza mdogo wewe milioni 5.
Basi nipe 7 baba.
Wewe kwanza wewe kwa sababu na nini na milioni 5 ili msiwe mna tamaa tamaa na wenzenu.
Asante brother Jose.
Sasa mimi
Sasa fanyeni mpango msepe basi muda huu.
Basi hapo sawa.
nashauri. Brother, mimi nashauri kwa hivi sasa mimi na bwana Gedu tutangulie. Kulingana na mionekano wa ndugu zetu hawa, Inakuwa heshima.
Kwa Kiingereza kule kwetu tunasema let's go.
Twende. Twende. Twende.
Brother, chuma umepata chuma. Chuchu chuma.
Sikiliza, ngoja sikiza nikupangilie jambo.
Kaa blaza.
Ngoja.
Mwanamke mwenyewe kwanza mzuri.
Wewe utamuona shauri yako.
Sio mnaletea shida hapa.
Umemuona huyu hapa? Umemwona huyu kaka huyu sijui mdogo wako gani huyu hapo maasta yule.
Wewe sikafuata kwa mama rangi wewe.
Mimi nikwambie tu kwamba tunagaubaga. Yule brother tukimfurahisha sawa. Kuna Sarafina, nafasi, iPhone chaka chaka.
Ananipeleka. Kadebe, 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 Kadebe.
Mimi sawa yako na wewe vipi twende.
Bwana upajui bwana kwa mzee bwana.
Wapi?
Si hapa namba 25. Ah bwana.
Ya mambo mengi sasa ndio mzuka kwenda sawa.
Kadebe nao bwana. Namba 25 hapa kwa mzee wenyewe.
Mstaarabu. Unajua unakwenda ukweli lazima mstaarabu. Hebu chomokia kwanza brother. Chomokea brother.
Chomekee.
Chomokea, chomokea, chomokea. Alafu ndio ushushe, yani uonekane kama mshenga kweli. Pandisha vizuri. Kama nakusupport. Unaona? Ndio hapa mbona. Ewa. Hata ukiongea unaweka madaha, unaonekana kweli.
Anaonekana kama
Kama mshenga fulani. Hapo napiana nani vio huyu mshenga, kana mshenga na mimi ndo msindikizaji. Mtu uko smart.
Kadebe bwana ndugu yangu.
Wependeza eh? Kama Papa Wemba hivi.
Basi bwana.
Au Madilu system.
Mzee mwenyewe atakuja hapa ataanza kuniogopa bwana.
Mungu alaze mahali pema peponi huko aliko. Maana kuonyesha na marehemu.
Ah, shindwa.
Samani, samani, samani.
Mzee Kei Kingwendu.
Ngoja tugonge. Tugonge hapa.
Mzee.
Ndio.
Mbona mmechangamka kama mmetiwa ndimu?
Mzee furaha. Unajua
Yeah, ila bengwe. Ila kwa kweli.
mzee, shikamoo mzee wangu.
Mariaba, mariaba, mariaba.
Shikamoo bwana mzee.
Mariaba Gegedu.
Habari za hapa bwana.
Njema.
Mzee nani vile?
Mzee nani mwana washi.
Mwana ngwashi.
Mwana ngwashi.
Au
Unene unalita na mwana ngwashi. Au ukipenda kingwendu ngwendu lile mzee wa duniani.
Ewa, sawa sawa.
Ye bebe nango.
sawa bwana. Sasa mzee wetu
Ye bebe na ulitana nani ubebe?
Gegedu.
Bebe utana Gegedu. Ye Gegedu. Ila
Gegedu.
Sasa mzee sogea hapa.
nikutogere gete.
Mzee
Ubebe.
Kadebe.
Ngoja kwanza. Ubebe ulitana kadebe.
Kadebe, Kadebe, Kadebe. Kadebe.
Ndio.
sasa mzee wetu bwana.
Ngoja kutambulisha, ngoja kutambulisha. Mzee, mimi naitwa Kadebe, huyu Gegedu.
Ndio.
Huyu ni mshenga.
Shenga tena.
Huyu ni mshenga, mtu mkubwa sana.
Sio unaniona?
Huyu mshenga.
Iko sasa.
Ni watoto mna mikogo.
Sasa ugeni huu kulingana na mshenga nafasi yake, ni mshenga fanya yake. Yaani unimwachie nafasi mshenga aongee, maana ana ujumbe mzito sana.
Sawa.
Sasa bwana mzee, kama umepata neema baraka. Nimekuja nyumbani kwako.
Sasa baraka hiyo mmeniletea mihela.
Na wanasema Mungu hamtupi mja wake.
Ndio huyu hapa kapata baraka. Bwana mzee, sisi tulikuwa na blaza wetu. Alikuwa South huko.
Au ndio.
Msauzi.
Msauzi.
Msauzi weka msitizo.
Umeona? Kaja raha huko. Kaja kwetu.
Lete maneno.
Yaani ni mwanafamilia blaza huyu. Sasa amekuja na hela zake. Si unanielewa? Anatafuta mke.
Na kupita pita. Tumeona hapa.
Na mimi katika mawazo yangu katika Mongale point nikasema mzee Mwanawashi ana mtoto wa kike.
Toto na kifaa kweli kweli.
Na anamfaa yule jamaa.
Okay. Kwa hiyo huyo brother wenu anatoka South Africa.
Msauzi Na iko vizuri, ana pesa.
Yaani ni msauzi.
Au mtu akikaa sana South Africa akirudi yuko vizuri.
Sana sana sana.
Ana hela zake bwana, ana hela.
Ana hela.
Yaani ukimtazama tu muonekano wake tu jinsi alivyo, ni pesa tu.
Ana hela nyingi.
Basi ndo shida. Yaani hiyo ndo shida, ndo tabu, kwa sababu mimi mtoto kweli ninaye, tena ni mtoto mzuri kweli.
Ndio.
Mimi sinamjua.
Katoto na katoto kazuri.
Mzee Kingwendu samani.
Kwa na huyo msauzi naye yuko vizuri.
Msauzi kusema kweli yuko vizuri. Yuko vizuri na analipa kila idara na yeye.
Yaani ana pesa, yani ana pesa, ana pesa.
Ana pesa, ana pesa na mimi nikasema kabisa ndio maana nakwambia wakati nimekwambia jeura na yaani mzee ni neema.
Yaani ana jeuri. Ana jeuri, ana jeuri kweli kweli.
Yaani kuna ile wewe umepata hela kwenye uzeeni ndio wewe.
Anaweza akahamisha hata mpaka nyumba yako yote. Na wewe pia akakuhamisha.
Yaani hela umepata uzeeni.
Sasa tusiangalie tu hela, tuangalie na roho naye ya mtu vile vile. Sasa unaangalia hela mtu naye ana roho mbaya, asije akamua mwanangu.
Anaolewa kizungu.
Wale sio wameishi uzunguni.
Usauzi. Yaani mzungu, anaolewa kizungu.
Wana kama wazungu.
Basi tusiongee sana wanangu, sawa? Hapa mchumba yupo,
Ndio.
Yupo.
mwanangu Sala yupo.
Ndio.
Basi na ninachokitaka kusema kwamba mje naye basi huyo mkwe wa South Africa aje waonane, wapendane, waangaliane.
Hilo limeisha.
Na mimi nimuone mkwe. Ndio inapotakiwa, njooni naye.
Hilo swala limeisha.
Limeisha mzee wetu. Hilo limeisha. Kwanza mzee wangu, huyu jamaa akija hapa kwanza baraka tele. Unajua kutembelewa na mzungu si kitu cha kawaida.
Umesema unaitwa Kakoko?
Naitwa Kadebe, sio Kakoko.
Kadebe.
Kadebe.
Na wewe bwana?
Kadebe.
Mimi naitwa Gegedu.
Gege.
Gegedu.
Basi Gegedu na Kakoko, eti Kakoko. Na Kadebe.
Kadebe. Ndio.
Basi njooni naye huyo mkwe msauzi.
Okay, sawa sawa. Ndio.
Sawa.
Mwanangu yupo ndani ana shida.
Ametulia tuli na hata hajaolewa bado. Na anatafuta mchumba huyo mwanangu. Kila kuta kwenda kwa waganga kutafuta mchumba. Sasa kashapata mchumba.
Mzee, kifupi blaza yetu mtu mwenye mapozi sana. Mzee kidogo mjaribu kumpamba pamba hata kimuona yani amshawishi blaza.
Sawa.
Aonekane muonekano mzuri. Sawa blaza zangu, blaza yetu handsome boy.
Bibi nangu.
Ana mvuto kweli kweli.
Sawa gete. Sawa Lulu. Njage Lulu.
Kacha South Africa, hajafuata mbongo, si mchezo.
Basi mjagishi Lulu. Mjagilu.
Umepata bahati.
Mzee wangu, maandalizi mema eh?
Bwana pamoja bwana.
Sasa kesho asubuhi na mapema si tuko hapa.
Haina shida.
Andaa mambo.
Ili maisha ndugu yangu.
Kesho leo leo.
Leo tunameza utamu
Leo leo
Kesho
leo.
bwana, basi leo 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 leo.
tena.
Leo tena.
Au hayupo.
Yupo basi kama leo leo sawa tu.
Yupo katoka Saudi yupo. Basi kama yupo leo leo.
Yupo.
Ndugu yangu tunameza utamu, tunameza utamu tena.
Bibi nangu uje. Kati kesho.
Tunameza utamu. Tunameza utamu.
Kesho.
Tunameza utamu. Jambo
Bye basi.
Na wadhemu.
limeisha. Teka maandalizi.
Hatimaye mwanangu kapata mume. Miaka yote mwanangu mzuri na shanga mwanangu haolewi. Kwa nini mtoto mzuri jamani? Tena kufanana na mama yake. Hii bonge la zali. Hatimaye mwanangu kapata mume, tena mume mwenye hela. Msauzi. Mwanangu Mungu akujalie. Mfanye leo leo sasa na nyinyi tena. Ni bwana tu umechangamka kama umetima kusema hapa kuna jambo hapa. Ila kwa kweli. Halelelelelelele. Mwanangu kapata mume. Ni tena Msauzi. Ila kwa kweli.
Mzee.
Ugeni ugeni ugeni.
Mzee mwenyewe Kingwendu. Baba. Baba tusharudi tayari baba. Mchakato ushakamilika baba. Mzee. Baba, ugeni ushafika baba.
Nani tena?
Ugeni ushafika baba. Baba.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Asante bwana.
Karibuni sasa, mnisubiri pale na kuleteni mkeka, sawa? Sawa wageni zangu.
Ah, okay. Sawa sawa.
Karibuni sana.
Haya.
Binadamu kiwengo. Baba njoo nisaidie maana mimi hapo nishakuwa mtu mzima kuruka kama shida.
Vipi baba, tuna furaha.
Tandika pale. Sana tu.
Tuna furaha.
Karibu
Bwana.
Tandika. Karibuni sana wanangu, karibuni sana.
Baba, sisi tuna furaha.
Sogeza kidogo ukutani. Sogeza ukutani. Haya, karibuni.
Asante, asante.
Karibuni. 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 Msauzi habari.
Salama.
Msauzi. Habari. Bibi. Bwana mtoto. Shikamoo.
Shikamoo mzee.
Marahaba mtoto. Karibu sana.
Asante mzee wangu, asante sana.
Karibu.
Asante.
Bila kupoteza muda ndani mwite tu mwanangu Sala ili aje kumuona Msauzi.
Sawa sawa sawa.
Sala! Mwana wane unene Sala. Sala mwana washi.
Be baba.
Ndugu uje na stuli Sala mwanangu, njoo na kistuli mwanangu, sawa?
Aya baba.
Njoo muone mumeo, yani mume wako.
Anaonekana sauti nzuri.
Ndugu mlole mume wako. Yeah. Ila kwa kweli. Ndugu mlole mume wako. Ndugu mlole mume wako sasa.
Wow.
Yes.
Chuma hiko.
Umeona, umeona?
Wow.
Mwanangu chuma.
Umeona hiyo?
Jamani.
Ndugu zangu chuma hiko.
Kweli mzee umezaa.
Mwanangu unene, hiyo ndo Sala Kingwendu. Asante mwana wangu, asante mwanangu.
Yaani natamani wewe mimi.
Ila kwa kweli jamani, ndo mwanangu Sala.
Anaonekana.
Safi kabisa.
Nini mwanangu?
Ana muonekano.
Mwanangu, Mungu ana matoleo kila matoleo. Mungu ana matoleo kila matoleo. Kaka, tunajadiliana kidogo na mwanangu.
Sawa.
Usijali mwanangu. Wewe kakae tu pale na kakae pale na kijana mwenzako, kakae pale pale. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Ombi lenu limekubalika kwamba kaka yenu Msauzi amekuja kumuona mwanangu kwa nia kutaka kumuoa kama wakiliziana, lakini wakiliziana basi haina shida, ndio itafanyika.
Kabisa. Kabisa. Haina shida, haina shida mzee wangu. Sawa.
Yaani baba, mimi nikupe hongera.
Ndio baba.
Kwanza umejua kuzaa. Yaani umezaa kweli kweli.
Asa mimi nimezalisha.
Ah, umezalisha eh?
Nimetia mbegu, mama yake ndo amemzaa.
Haya matusi rejareja mimi siyapendi.
Ah, nilikuwa nakusifia baba.
Bebe nango eh.
Ni neema umepata kama nilivyokuambia awali, umepata neema. Mtoto wako anaenda South.
Sawa.
Au sio?
South.
Na mimi ninachokitaka hicho. Hicho mimi ndo ninachokitaka mtoto wangu abadilishe mazingira. Sio kila mwaka yuko Tanzania. Abadilishe naende Saudi. Au sio mkwe?
Unajua baba,
Ikiwezekana hata wewe mwenyewe uende Saudi.
Aya, mimi mtu mzima mimi mwenye nende Saudi nipate, mimi naogopa ndege. Mimi na allergy na ndege.
Ah.
Naona kama vile inaanguka.
au utazoea.
Ndio.
Kule kama Ulaya.
Haya jamani.
Ndio.
Mwanangu ndio huyo. Naomba tutoe introduction sasa tufahamiane kwamba yupi anayekuja kuoa, unaona bwana? Lakini moja kwa moja haina shida. Baba Msauzi, hapo mmeendana. Kwa hiyo hapo mmeendana, mko vizuri sana. Hongera sana babangu. Sara, mwanangu umepata mume hapo. Msauzi na rangi yenu moja.
Faza.
Hongera sana. Umepata mke mwanangu. Umepata mume mwana wangu.
Nani?
Yeah, mwana wangu.
Faza. Faza bwana.
Ndio namsifia mwanangu Msauzi. Baba.
Wewe bwana mzee sikiza bwana.
Mzee.
Nakupa mwanangu kilo safi.
Mzee, msikize mshenzi.
Nisikize kwanza hapa.
Ndio.
Yaani mzee wangu huyu hapa sio Sauzi mwenyewe. Msauzi mwenyewe ndio alitoka Sauzi.
Uno.
Huyu brother na ndugu zake wanne, mimi, huyu hapa.
Na mimi hapa.
Sasa huyu mvuta bangi tu, huyu hana lolote huyu.
Ngoja, una maana gani kumbe?
Huyu ndo kaka yetu mkubwa.
Huyu ndo muoaji.
Huyu ndo mwenyewe sasa, ndio mwenyewe huyu hapa.
Huyu ndo Msauzi.
Ndo msazi.
Ndio sasa tule mlenga ndio huyu hapa Msauzi mwenyewe.
Sauzi mwenyewe.
Huyu ndo muoaji.
Huyu ni brother yetu.
Ndio mmoja.
Huyu ndio wa kwanza wetu.
Mama yangu.
Sasa wewe dingi na mama yangu nini uelewi?
Nani? Laza, sama njoo kae hapa nyuma.
Sogea tutoke bwana nani.
Nenda kakae kwa pisi yako ile pale.
Joka.
Nenda kakae kwa pisi yako.
Kamba blaza.
Oya Zedoni. Kaa na pisi hiyo.
Hapo sasa endelea kuongea sasa.
Sasa mbona hawaendani?
Hawaendani vipi baba?
Haya nani vipi zako?
Huyu.
Mwache mwanangu wewe, anakuogopa huyo. Anakuogopa.
Huyu sasa ndo mwenyewe.
Baba, huyu mtu gani umeletea mtu gani?
Ndio nashangaa mwanangu.
Niache mimi sikutaki.
Nani?
Anamuogopa.
Anamuogopa vipi mzee? Si ndo msozi mwenyewe ana hela huyu.
Hela gani?
Kweli mkuza maskini azali.
Hebu zamani hapa hamna mke jamani, zamani. Mpaka mwanangu mwenyewe anamuogopa, hapa hamna mke.
Sasa mzee tushaongea mimi na wewe tushamaliza, si ndo huyu msauzi.
Mzee wangu.
Anamuogopa sasa ye.
Baba anamuogopa vipi wakati ndo msozi mwenyewe huyu ana hela bwana?
Ndio bwana.
Pamoja kuwa na hela, lakini mtu mwenyewe anamuogopa usiku ataota yule mwanangu.
Wewe bwana mzee ushatuharibia sasa.
Nimeharibu vipi sasa?
Umeharibu. Kisha kwamba msauzi yule.
Ndugu yangu utapata mke.
Wewe na umekosea.
Mwenyewe kamkataa.
Ah, usimseme bwana, usimseme bwana.
Mwenyewe mfupi hata kisa ufupi ndo mkataa.
Ah, wacheni bwana. Usimseme ah.
Binamu.
Ah, wewe unataka vipi?
Hakuna lolote bwana.
Ndugu yangu utapata mke.
Na baba yetu sijui alipotea wapi naye.
Wewe ndugu yangu sikuachi,
Ona kwanza.
Fupi ni kama mboga ya Kongo vile.
utapata mke.
Ona kwanza.
Ah.
Jamani, yule baba jamani mfupi. Kaa kibwengo. Ila kwa kweli, hivi hata ingemkubali kweli mwanangu. Sasa kwenye tendo la ndoa ingekuwaje? Ingemfikia kweli? Hey, kweli Mungu ana matoleo na matoleo. Ila kwa kweli.